Niko hapa kuwakilisha watoto wenzangu kuhusu adhabu kali tunazozipata mashuleni, jinsi yanavyotuletea madhara na namna ambavyo tunaweza sisi kama watoto kuomba msaada au kutoa ushauri jinsi gani ya kuweza kuzizuia. Kwanza kabisa ningependa kuongea kuhusu madhara ambayo sisi tunayapata tunapopewa adhabu kali sisi kama watoto tunapokuwa sasa mashuleni. Na adhabu kali ambayo sisi watoto inatukumba mara nyingi huwa ni viboko kupitiliza, kwa sababu sisi shuleni huwa tunafundishwa sana kwa au tunaonywa sana kwa njia ya viboko. Kwa hiyo unakuta viboko vinakuwa vingi ambavyo vinamjengea mtoto hofu. Unakuta mtoto yuko darasani anataka kushiriki mfano jambo fulani, anakuwa darasani, lakini mtoto huyo anashindwa kuongea anapomuona mwalimu fulani, kwa sababu anajua mwalimu fulani anachapa sana, kwa hiyo anakuwa anamnyima confidence ya kuweza kuongea. Pia inatupa maumivu makali ya mwili. Unakuta mtoto anapigwa sana mpaka anatokea kuchanika ngozi, damu yake inavuja, na unakuta mwalimu mwingine anakuwa ajali, kwa hiyo unashangaa damu inavuja, muda mwingine inapelekea mpaka vifo. Kwa hiyo unakuta ni kiasi gani sisi watoto tunapitia changamoto mbalimbali sana tunapokuwa mashuleni, tunapopewa adhabu kali zisizostahili kabisa kwa mtoto. Pia tunapata matatizo ya kisaikolojia, unakuwa huna ule uwezo wa kuchangamana na wenzako kwa sababu unakuwa una hofu muda wote. Unakuta mwalimu kaweka katika discussion, lakini unashindwa kuchangia mawazo hata kama unajua, lakini unakuwa huchangii mpaka vile mwalimu atakapopoint ndio unaanza kuongea, lakini ambayo hiyo sio nzuri kabisa kwa mtoto, kwa sababu inamfanya mtoto kukosa ule uhuru wake wa kuongea yeye mwenyewe mpaka apointiwe au mpaka aongozwe. Kwa hiyo viboko unashangaa inatuletea athari kubwa, au adhabu zote kiujumla inatuletea athari kubwa sisi kama watoto. Sisi kama watoto tumeomba njia ambazo ni sahihi kabisa sisi watoto kuweza kusaidia katika kupunguza adhabu hizi, ni kama vile kupewa adhabu ambazo zinaleta positive impact kwa mtoto. Unakuta mtoto anafanya kosa, mwalimu anapompatia adhabu, mfano anamwambia inabidi uangalie hii bustani ndani ya wiki moja. Kwa hiyo sisi watoto tunapokuwa shule hatupendi kufanya kazi mbalimbali, hatupendi, mara nyingi watu hatupendi kufanya activities za shuleni. Kwa hiyo unakuta ule mtoto unapompa activity fulani afanye pale shuleni, unakuta unampelekea kutorudia tena lile kosa, hivyo atajiepusha na makosa mbalimbali, kwa sababu unajua kama atafanya tena lile kosa nitapewa adhabu ya kutengeneza bustani kwa muda wa wiki moja ama kusafisha choo kwa muda wa wiki moja. Kwa hiyo unakuta mtoto anapokuwa hapewi adhabu kali inamsaidia kabisa kuwa friendly na walimu, pia anakuwa na uwezo wa kuweza kuchangia mawazo, kuchangamana na wenzake. Pia hata anapopewa nafasi ya kwenda kwenye majukwaa mbalimbali kama haya majukwaa ya watoto, nakuta mtoto anakuwa na confidence ile nzuri ya kuweza kuongea, kwa sababu anakuwa hana hofu, hajapitia yale malezi na makuzi ya kutumia viboko. Hivyo sisi kama watoto kwa tunaomba kuweza kupewa ushirikiano na pia na msaada ili kuweza kujua namna gani tunaweza kupunguza hizi adhabu kwa watoto. Asanteni.